Mahakama Kuu hapa Nairobi imedinda kusitisha maandamano ya upinzani baada ya kesi ya ombi hili kuwasilishwa na mwananchi mmoja Martin Gitau. Gitau alikuwa ameitaka mahakama kusitisha kile ambacho amekitaja kwenye kesi yake kwa maandamano ya uharibifu. Kupitia wakili wake, Gitau amemtaja kinara wa Azimio Raila Odinga, rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa washtakiwa kwenye kesi hiyo.
Kwenye kesi hiyo, Martin Gitau alitaka Mahakama Kuu kusitisha maandamano ya siku 3 yanayopangwa na upinzani kupinga serikali juma hili. Kupitia wakili Adrian Kamotho Njenga, Gitau alimuorodhesha kinara wa Azimio Raila Odinga, rais mstaafu Uhuru Kenyatta, chama cha ODM na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuwa washtakiwa, huku akitaka ombi lake kutajwa kuwa la dharura. Mlalamishi alitaka agizo la maandamano haya ya upinzani kusitishwa, akilaumu upinzani kwa kukosa kutoa ilani kwa maafisa wa usalama kwa maandamano ya juma lililopita. Anasema kuwa mshtakiwa wa kwanza alifanya kikao na wanahabari akitangaza maandamano Julai tarehe 12 ambayo hayakuwa halali kwa kuwa waandalizi walikosa kutoa ilani kwa idara ya polisi kuhusu njama yao ya kuandamana, kanuni ambayo ni muhimu kwa polisi ili watoe usalama kwa waandamanaji na umma. Na japo anakiri kuwa uhuru wa kuandamana unakubalika kikatiba, Gitau kwenye kesi hii analaumu upinzani kwa kutumia visivyo uhuru huu wa kikatiba, akisema japo kipengee cha 37 kwenye katiba kinaruhusu haki ya kujumuika na kuandamana au kuwasilisha malalamishi, washtakiwa wametumia visivyo haki hii na kugeukia uporaji, wizi na fujo. Hata hivyo, Jaji Lawrence Mugambi ameagiza kesi hii kusikilizwa tarehe 21 mwezi Septemba mwaka huu, licha ya mlalamishi kutaka kesi yake kutajwa kuwa ya dharura. Kesi hii ikijiri wakati ambapo mvutano umeshuhudiwa kati ya serikali na upinzani, huku washikadau wakitoa wito wa mazungumzo kati ya pande hizi mbili.